Habari wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Jifunze Kihispania na Kitaliano, ukiwa nami Teacher Burhan. Leo tutasoma mbele ya masomo haya tulioandika hapa ya Kihispania. Leo tutasoma Kihispania, masomo ya hapa ya verb AR, ER na IR. Nadhania tumefanya conjugation ama uchambuzi wa verb AR, ER na IR, verb za regular. Kuna za irregular pia. Kwa hiyo tunamalizia kuweka sawa za regular, halafu tutafanya za irregular kwa somo jingine. Hivyo basi, hapa AR tuna hablar, escuchar. Hablar kuzungumza, escuchar kusikiliza, bailar kucheza, buscar kutafuta, cocinar kupika, caminar kutembea, comprar kununua, cantar kuimba, ayudar kusaidia, mirar kuangalia, dejar kuacha, kuacha yani kama ile to leave, ku leave kitu ama nini tare. Ukija leer, leer kusoma, beber kunywa, comer kula, vender kuuza, aprender kujifunza, comprender kufahamu, correr kukazana ama kukimbia ama kufanya zile jogging zile. Deber to must au to owe, yani tujalie kulazimika, tare kulazimika. Creer to believe, to sing, yani kitu kama hicho. Ukija meter to put ama kuweka. Romper kuvunja au kuvunjika ama kuvunja. Kuna escribir kuandika, escribir kuandika, vivir to live ya kuishi, na dejar to leave ya kuacha. Partir kuondoka, partir. Kuna abrir kufungua, abrir kufungua. Ukija subir, yani subir kama kupanda, tujalie unapanda mti inaitwa tusubir, ama kupanda ngazi kwenda ghorofa ya juu subimos. Tutafanya mazoezi kidogo, subimos. Añadir kama to add, añadir tare kuongeza. Sufrir to suffer, tutaweka ni itafahamika to suffer, sufrir. Discutir yani kama to discuss, discutir to discuss. Kuja decidir, decidir yani to decide, tuseme kama hivyo kuamua nini. Compartir, compartir yani to share ama kutawanya, kusambaza, to share. Haya, hizi ni verb za regular ambazo unaweza kuzifanyia mazoezi hata wewe mwenyewe kwa mfumo wetu ule ule wa kuchambua verb ya AR ambayo inakuja yo na kiambishi chake o, tu kiambishi chake as, el na ella kiambishi chake ni a, nosotros au nosotras kiambishi chao hawa inakuwa amos. Alafu kuna vosotros au vosotras kiambishi chao hawa inakuwa ais, na ellos na ellas hawa kiambishi chao kinakuwa an. Hawa hivi ni viambishi kama tulivyosema, kama nina, una, ana, tuna, muna, wana. Na usisahau kutia kila hichi ki accent, yani ki alama cha lafudhi. Kuna kwa mtu wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kwa hiyo huyu wa tano katika conjugation ya verb za regular ambayo ni nyinyi, anakuwa ana ki accent hapa juu, hichi kialama cha lafudhi, na usikisahau. Kwa hii hapa ni AR, AR, Tutachukua tu vijina ni hivi hivi. Mtu wa mwanzo atakuwa O, wa pili atakuwa S, wa tatu atakuwa A, wa nne atakuwa Emos, wa tano atakuwa Ace, wa sita atakuwa N. Sababu ya ir tumesema wa kwanza anakuwa O, wa pili anakuwa S, wa tatu anakuwa A, wa nne anakuwa Imos, wa tano anakuwa Is, S na wa sita anakuwa N. Hichi kina kikoma tayari, hapo inakuwa S. Haya, kwa mfano unafanyia mazoezi hablar. Hablar unaweza kusema yo hablo español. ¿Y tú? ¿Y tú hablas español? Yo hablo español. ¿Y tú hablas español? Tayari, nawe unazungumza. ¿Y tú hablas español? Hii alama ya kuuliza, kama unapoandika alama ya kuuliza inakuwa kote kote unatia koma. ¿Y tú hablas español? Unaweza kusema si, ndio, au no, hapana. Ukisema si hablo español, ndio nazungumza Kihispania. No, yo no hablo español. Mfano, si hablo español, no, no hablo español, au unasema yo no hablo español, yo no hablo español, au hablo español, o no hablo español pero hablo italiano. Hablo italiano. Yo no hablo español pero hablo italiano. O hablo portugués o hablo francés. Kwa hizo hizi lugha pia tutaziandika au tutazisoma jinsi gani zinatamkwa kwa lugha ya Kihispania. Lugha na utaifa au mataifa kama nchi tujalie zinatamkwa vipi kwa Kihispania pia tutazisoma nazo ni muhimu, pamoja na hii tunaifanya sasa hivi kama Espanyol, Francés vipi inavyotamkwa. Kwa kusema si tumesema ndio, no manake no. Tare iko kama hivyo. Haya ni mazoezi yetu. Kwa hiyo tujalie hizi verb za regular zipo nyingi. Hapa ameandika kwa kifupi tu, labda ziko 11 kama hivi. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi hata wewe mwenyewe, kubwa ujue nini maana. Na sio verb zote, verb tumesema zinamalizikia AR na AR na ER. Lakini kuna vitu vingine vinamalizikia AR na AR na ER, lakini sio verb. Mfano ukisema mujer, tujalie, unaona? Mujer imemalizikia AR lakini si verb. Mujer maana yake mwanamke. Kwa hizi hapa pia tutakuja kuzisema mujer. Kuna kitu kinaitwa mar. Mar ni bahari. Kwa hiyo hivi vitu tutakuja kuviangalia pia, vipo vinamalizikia na mujer tare. Kwa hiyo mazoezi yetu tujitahidi sana kwanza ufahamu wa uchambuzi wa hizi verb tare. Mfano umesema hablar au leer tare. Leer tujalie utachambua leo, les tare, le, lemos, leis, leen tare. Unafata mzizi wako kama kawaida. Mzizi wa AR unatia vilokoko AR, mzizi wa AR unatia wa AR, wa ER unatia mzizi wa ER kama tunavyochambua. Ama naweza kusema mzizi wa AR kwa hivi au viambishi kwa Kiswahili itakuwa ni lugha fasihi au sahihi. Viambishi o kama nina, s, una, ana, tuna, muna, wana tare, tunakula, tunazungumza, anazungumza kama hivyo. Kwa hiyo ukisema caminar, camino au caminamos hasta la playa au caminamos hasta por ahí, tutembee mpaka kule au bichi au mpaka pale tare. Kwa hiyo hapa sitoziandika, nazizungumzia tu ili kwa kufanya mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo ukisema mfano miro, naona au naangalia tare, miro, miras, mira, miramos, mirais, mira, angalia, ona tare, miramos, kitu kama hicho. Ukisema kitu kingine ukichukua abres la puerta, abres la puerta, fungua mlango. Abro la ventana, nafungua dirisha. Abro au abro, abro la ventana, abro la puerta tare, kitu kama hicho. Abrir tu kufungua. Kwa hiyo nazungumza tu, lakini conjugation zote ziko hapa hapa. Kwa hiyo unatizama tu verb gani na maana yake ipi ulokusudia unaitumia. Kama hapo hazina shida za regular, zikakuti simple. Unaangalia mzizi vipi umechambuka, unaingiza hapa, utakuwa umeongea grammar kabisa, utakuwa umeongea kitu kama hicho hapo. Na ukiendelea mbele mfano cantar. Cantar maana yake kuimba. Cantamos junto, tuimbe pamoja. Junto yani kama kitu juntos, pamoja. Cantamos juntos, tuimbe kwa pamoja au tuimbe pamoja. Canto, cantas, canta. Bueno, tare, canta. Cantamos, cantáis, cantan. Halafu ukisema tujalie vender, vendo, vendes, vende, vendemos, vendéis, venden. Yo vendo la mia bicicleta, nauza baskeli yangu. Vendo la mia bicicleta. Tare, kwa kuchambua verb ile kwa simple, lakini kuna misamiati ya mama ya neno, kuna njia nyingi za kuzungumza kitu kama kuuza au kufanya nini tare, kwa tujalie kwa njia nyingine, ila hapa nafanya kwa simple tare ili tufahamiane. Kwa umechukua vender, vender kuuza, tumesema vender kuuza. Hapa sijaandika neno maana kwa Kiswahili, nimezungumza, nadhania utamaki mwenyewe utaandika. Kwa hiyo unaposema vender maana yake kuuza. Ukisema vendo, vendes, vende, vendemos, vendes, venden. Kwa hiyo unafanya kwa ile njia simple kwanza. Mfano vendo, vendo la mia bicicleta, tare. Kwa hiyo hizi verb zote naandika hapa zipo za regular ambazo ziko na zina mfumo maalum, ni kama uwapo wa kuchambua. Alafu kuna verb za irregular, hizi ndio tutasoma somo linalofuata. Hii mazoezi yake ni kama hivi, isipokuwa kuna vitu hivi mfano si no, ahora, nao, kitu kama hicho. Hizi tutazipata, tutazika darasa lake maalum, tutafanya mazoezi. Hivyo nadhani utakuwa umefahamu sana katika mazoezi yetu haya hapa madogo ya verb za AR na ER na AR. Na kunasihi pia, jitahidi unapofanya mazoezi ya hizi verb usikariri tu kama vivo, vives, vive, vivimos. Jaribu kuandika, kuichambua. Mfano unachukua verb vivir, vivir. Unapofanya mazoezi verb vivir, so vivir peke yake, verb karibu ya zote kwa mwanafunzi wa ambaye anaanza ni mwanzo. Kwa hiyo hii yeye anapaswa kuichambua. Yo vivo, tu vives, él au ella vive. Anachambua kitu kama hivi, anaandika na kuendelea mbele. Hii umoja wingi, b mos. Hapa pana nosotros vivimos, vosotros vivís, tare, ellos ama ellas viven. Kwa unapoichambua manake unapata mazoezi ya kuzungumza ama kuona jinsi gani kuchambua ama kuandika. Kwa hiyo inakaa mara mbili, lakini ukikaa ukisoma tujalie kitu kama sheet lishachambuliwa verb, ipo verb ya AR, AR na ER zote zimechambuliwa. Achana nilivyoandika mimi sijazichambua. Kwa hiyo umezikuta labda zishachambuliwa, ukachukua sheet wewe kazi yako kusoma vivo, bibi, vive, vivo, vivimos, vivéis, viven, kama hivyo, hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan, au corro, corres, corre, corremos, corre, yani tayari ishachambuliwa. Utasoma okay, ni vizuri, utafahamu, lakini vizuri zaidi uchambue mwenyewe kila verb moja unafanya mazoezi, hapo inakaa mara mbili. Umefahamiana? Hii inakupa mfano kama tujalie mtu anakupa namba kwa simu au namba yake ya simu anakupa, anapokutajia na akachukua simu yako akakuandikia akakupa kitu chingine tofauti. Kwa hiyo anapokutajia unaandika mwenyewe, unakariri, unaandika, ina maana hata mfano ile umepoteza, hujui umehifadhi kwa jina gani, lakini unakumbuka sometime, alinitajia 07 ngapi ngapi, unapata kufahamu. Kwa hiyo tofauti anapokupa mtu simu namba na anapokuandikia kwenye simu yako, akachukua simu yako akaandika na akakutajia ukaandika mwenyewe. Kwa hiyo hii ni vizuri zaidi uandike kuzichambua ili zipate kukaa, sio kuchukua sheet lishachambuliwa verb ukasoma. Hiyo inakuwa unasoma vizuri, utafahamu, lakini vizuri zaidi uchambue mwenyewe, upoteze muda. Ni kusoma upoteze muda, sio usikie tu watu wanazungumza wapi. Jitahidi na wewe ufanye jitihada. Jitihada ya mwalimu na mwanafunzi zinapogongana ndo zinazaa kitu. Sio mwalimu ana jitihada mwanafunzi hana, au mwanafunzi ana jitihada mwalimu hana, hapo inakuwa hamwendi sawa. Kwa hiyo nyote mwende sawa, jitihada ya mwalimu na jitihada ya mwanafunzi. Sio hata kuandika tu, hata maneno yanasaidia muda mwingine. Kwa hiyo unaweza kuwa nikakupa ushauri, hizi jinsi ya verb zako unazitafuta zina maana zote ambayo maana yake, alafu unazichambua moja badala moja wakati huku unaandika. Hata unafanya kwenye rough book ama paper tu zote unachambua verb alafu unaachana nayo, lakini tayari ushafahamu vipi inachambuka verb in present ambayo sije kukushughulisha. Maana yake mbele tutakutana na kesi ambazo kunaitwa kesi za mtenda na mtendwa. Hizi itabidi verb ijue kuichambua. Sio unajua tu verb kuichambua mtu wa kwanza, pili, wa tatu basi, hapana. Au unachambua kwa kufikiria, utachelewa kuzungumza. Na hii utachelewa kuzungumza kutokana na hizi verb usifanyie mazoezi kuzichambua hali kama hii ya kuandika. Haya, hizi ni verb ambazo tulisoma za AR na AR na ER za regular. Tunamalizia na mazoezi yake madogo, ila mazoezi makubwa ya hizi verb haya ni madogo. Mazoezi makubwa ya hizi verb tutayapata ambapo tutasoma verb za visaidizi ama tunasema auxiliary verb. Auxiliary verb hizi zisaidizi, mfano tutaziona mbele. Tunaposoma verb saidizi tunaweza tukafanya mazungumzo makubwa sana kwa kupitia hapa. Hii ni mifano midogo tu, lakini mifano mikubwa nazungumza tena. Huu ni mfano mdogo wa verb za irregular na za regular, lakini mfano mikubwa huu wa kwanza namba 2 tutaupata zaidi tutaposoma hizo verb zisaidizi ama tunasema verbo modales. Tayari tutaziona mbele huko. Asanteni sana kwa kushirikiana nami katika darasa letu hili la kumalizia za verb za regular, halafu litalofuata mbele tutakuwa ni verb za irregular, ambayo tutakusoma siku inayofuata mbele. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment channel yako ya Jifunze Kiitaliano na Kihispania. Asante.